E bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Mda wangu huchemba, hope uko poa na mimi niko good. Nazidi kushukuru kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu. Kwa namna moja au nyingine umekuwa kutusupport kila kukicha, kwa vile unavyo like, unavyo comment, unavyo share, unavyo subscribe, ndio support kubwa moja, ndio support kubwa sana ambayo unatupatia sisi. Kana sisi vile vile tunazidi kupata moyo wa kuendelea kukupa vitu vizuri, kukuhabarisha na kukuburudisha, kukuelimisha kwa namna moja au nyingine kila kukicha. Ikiwa leo ni wakati mwingine, basi nakukaribisha popote pale ulipo ili uweze kujiongea katika uchemba yako na kusikiliza yale ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Unajua kila siku huwa tunakuletea habari kuhusiana na matukio mengi mengi yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia yale ambayo huyafahamu. Sisi kazi yetu ni kusogezea zaidi kwa ukaribu zaidi hizo habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi, pia watu maarufu, trending issue, current issue, breaking news, ndio vitu ambavyo huwa tunakupatia sisi ili uweze kujua ni kitu gani kinachoendelea katika jamii yako, ni kitu gani kinachoendelea katika nchi yako, ni kitu gani kinachoendelea hata vile vile katika nchi za jirani, kwa sababu vyote huwa tunagusia kwa namna moja au nyingine. So right now nimekusogezea story kuhusiana na Zari the Boss Lady Bitu Kinao, Mama Tiffah ama Mama Nillan. Kuna wale watoto wake wengine pia nashangaa watu wamebezi sana kuwataja watoto wa Diamond Platnumz, lakini wakati kuna wale watoto wengine ambao vile vile huyu Zari the Boss Lady anawatunza na anawalea. Naomba unajua sasa hivi ninavyoongea right now, Zari the Boss Lady ana watoto watano wakiwemo hao wawili wa Diamond Platnumz, lakini na wale watatu ambao aliwahi kuzaa na marehemu Ivan the Don. So ni mama ambaye anaijali sana familia yake, ni mama ambaye ana fight kwa ajili ya familia yake na watoto wake. Hataki kabisa wapate shida ndogo ndogo kuhusiana na malezi, kuhusiana na shule, kuhusiana na vitu kama hivyo. Ndio maana ana fight sana kwa ajili ya familia yake. Always huwa anasema kuna watu wanagain vitu vingi sana kutoka kwa huyu mwanamama. Lakini kuna habari ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Zari the Boss Lady. Ijumaa bana, Ijumaa Zari alialika watu nyumbani kwake kwa ajili ya kupata iftari. Na issue ya iftari imekuwa sasa hivi kama watu wanataka kiki fulani hivi, kwa sababu hii issue ilianzia kwa Harmonize. Ijumaa ya wiki kama moja au mbili zilizopita aliandaa iftari Harmonize kwenye ukumbi wa Karimjee na kualika watu wengi, wasanii wengi kwa ajili ya kupata iftari pale. Lakini vile vile ikawa imezua kama gumzo fulani, kwa sababu kutokana na kwamba amealika watu kwa ajili ya kupata iftari, lakini walikuwa kama na show fulani vya kutambulisha nyimbo mpya ya Wasafi WCB, lakini vile vile watu hawakupenda kwa sababu imekuwa kama ni kwamba umeandaa iftari alafu iftari ni kipindi cha mwezi mtukufu, alafu vile vile na mavazi yao na mambo waliokuwa wanaimba na vitu vyovyote vilivyokuwa vinaendelea katika ile issue, watu wengi hawakuvipenda, wamesema kwamba wamekiuka kinyume na sheria za dini zinavyotaka. Lakini vile vile kuna watu wengine wakasema bana, haya mambo yanakuwaje? Kwa nini usingewaalika wahitaji? Kwa nini waalike wasanii ambao wana pesa zao na vitu vingine kama hivyo? So ni vitu ambavyo vilizua kwenye gumzo ile iftari. Lakini kuna iftari nyingine ambayo I mean RC wetu ama mkuu wetu wa mkoa Paul Makonda aliifanya naye juzi kati hapa, akaalika watu wengi, lakini yeye alialika sana sana walemavu. Na kitu ambacho nilikifurahia zaidi ni kwamba yeye alichokifanya, wale wasanii pia aliwalika, lakini wasanii alikuwa kama ni wana nani fulani hivi, kwamba wale wasanii walikuwa kama ndio wao wanawagaia wale walemavu, wanawake ya wakawa kama yani wao ndo wanawahudumia. Ni tofauti na vile alivyofanya Harmonize, yani ile crew ya Wasafi walivyofanya wao, yani ni tofauti kabisa. Lakini kwa yeye, kwa RC Makonda amefanya kitu cha tofauti kidogo, watu wakawa wanasema huenda huyu kuona vile Diamond na Harmonize wamechambwa, wamesemwa vile, yeye kaamua kuenda na engo hili na yeye asisemwe na vitu vingine kama hivyo, vikaongelewa vingi sana. Sasa bana Zari na yeye hakubaki nyuma, akaamua kuandaa iftari, kitu ambacho kilileta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni kwamba yani gumzo kubwa, watu hawakumuelewa, mara kanisani, mara muda mwingine msikitini, kujishughulisha na shughuli kama hizi za msikitini, Uislamu. Sasa inakuwaje mambo hayo? Kwa sababu hata Diamond Platnumz kwenye ile interview yake alisema muda mwingine anawapeleka watoto wake, I mean Zari the Boss Lady, muda mwingine anawapeleka watoto kanisani, wakati yeye watoto ni wale ni Waislamu pure. Sasa inakuwaje? Na huku ameenda iftari na mavazi aliyokuwa amevaa yanaashiria kabisa ni issue ya Kiislamu kwamba anawapikia, amejitanda hivyo yani. Muda mwingine huko jamani, mbona ueleweki wewe, uvuguvugu au ukoje huko, ubaridi ni moto au uvuguvugu? Yani ni kwamba haeleweki, yani yuko neutral. Ni vitu ambavyo kidogo vimezua gumzo. Lakini jambo la pili vile vile lililoacha watu kwenye nani midomo wazi kwamba yani Limezua gumzo ni kwamba alikuwa anaonekana kama akipika baadhi ya vitu kwa ajili ya kuandaa hiyo iftari, lakini vile vile akawa anaonekana kama anapika chapati, lakini nguo kidogo zikawa zimeshuka kwenye ile chapati, zimegusa nguo, imegusa pale. Sasa tu akasema jamani, huo usafi ni usafi wa wapi? Chapati za leo chapati gani? Hizo chapati za wageni zimegusa nguo yako. Je, nguo yako hii tutajua ina nini wewe? Inakuwaje? Mapishi gani wewe, mwanamke gani? Watu wakaanza kumchamba na kumwambia vitu vingi sana. Unajua, yani ile tu kuona kitu tu bahati. Unajua mambo mengine bana huaga tu ni ya bahati mbaya, alafu ni ya daily life. Yani kwamba kila siku inaweza ikatokea tu kwamba yani inaweza ikatokea tu kwa bahati mbaya, kwa sababu wanawake wengi wanapika, vitu vingi huwa vikifanyika jikoni kwa wakati mmoja, unaweza kujikuta huku umefanya nini, huku umefanya nini. Kwa hiyo ni mambo mengine huwa ni bahati mbaya, lakini kwa huyu Zari kwa kuwa ndo star tena ikaonekana, yani ameonekana kama ndo kwake ndo jambo la kwanza kutokea, au ni jambo ambalo unajua, so ni vitu ambavyo kimekuwa kikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Sawa, ameandaa iftari, lakini gumzo likazuka kwamba inakuwaje wewe ni Muislamu au Mkristo? Inakuwaje uandae iftari ya Waislamu huku kanisani huku msikitini, wewe ni neutral, uko upande gani? Unatoka wamuelewi elewi, lakini inakuwaje na hizo nguo kugusa kwenye chakula ambacho umeandalia wageni wako? Yaani inakuwaje kuwaje mambo hayo? So watu wakamwangusha kichambo na vitu kama hivyo, wakamwambia tangu lini wewe ukapika kwanza? Tangu lini hayo mambo wewe umeanza lini Zari? Mambo mengi sana yalizuka, lakini vile vile kwenye nani yake lakini vile vile kwenye Jay Modak naye akaposti kitu fulani hivi ambacho aliposti mwenye Diamond Platnumz kwenye, I mean not Diamond Platnumz, Diamond jamani, mbona umekaa kwenye mdomo wangu? I mean Zari the Boss Lady ambaye aliposti kwenye Instagram page yake kwa kama anapika, lakini kuna mmoja alikuwa amekaa pale juu akisubiri kwa hamu, lakini akaandika ndo zao wazee wakisubiri iftari, kwanza lazima mkae hapo, akamtagi kwamba King Disa. Sasa sielewi kwenye iftari na King Bae alikuwepo au ni vipi, kwa sababu hakuonekana. Alafu jamani, mimi hadi leo ujue sijui vizuri sura ya nani ya King Bae. Lakini kuna upande mwingine alijiposti akiwa yeye na Tiffah, akaandika always and forever Princess Tiffah, then akajitagi na yeye Zari the Boss Lady wakiwa kwenye mavazi ya Kiislamu, mavazi ya kujitanda kabisa, ukavaa juba, ukavaa dida na hivyo yani. Kwa mambo ndivyo alivyokuwa akiendelea kwenye hiyo siku ya Ijumaa nyumbani kwake Zari aliandaa iftari, lakini kama inavyofahamika kwamba Zari sasa hivi iko kwenye mjengo wake mpya, na ndivyo hiyo issue pia ilifanyika huko. Sasa kwa wakati mwingine mtu anaweza kusema huyu aso iftari ni la tu alitaka kuwalingishia watu au marafiki zake, mafansi yake nyumba ambayo amehamia sasa hivi kwamba ni ipo kifahari kiasi gani, ipo kifahari kiasi gani, iko na mafurniture kiasi gani. Unajua bado unaweza kufanya kitu alafu wengine wakakipokea si vile ambavyo wewe sio, yani hauja, yani kinyume na vile ambavyo wewe umetaka kiwe. So watu umekaribia kwenye iftari, lakini kumbe wanazua yao kwamba huyu mtu ametualika ili tuone nyumba yake, ametualika ili tuone furniture zake na vitu vingine kama hivyo. Ndivyo ilivyo kwa Zari bana, though yeye aliandaa tu kwa moyo mzuri huenda, lakini watu wamemdiski hivyo. Kama inavyofahamika, juzi kati hapo kulikuwa na bifu kati ya Mange Kimambi na Zari kwamba alikuwa anamshutumu kwamba haami kwenye ile nyumba, kama ina pesa kwa nini anang'ania kukaa kwenye nyumba ya Diamond Platnumz. Lakini akaamua kunyamaza na kujibu kwa vitendo, akaposti nyumba yake ambapo alinunua akishirikiana na King Bae, lakini vile vile kwenye marekebisho ya ile nyumba akawa anaposti vitu vyote, stage zote zilikuwa zinaendelea, hiyo jinsi ya ukarabati, lakini vile hata furniture zilizoingia ni nyingine kabisa. Inasemekana kuchukua kikombe wala bakuli wala sahani kutoka kwenye nyumba ile ya Diamond Platnumz. Sasa sielewi kama imeachwa na vitu vyake, sielewi imebaki na nani, au Diamond Platnumz kashaenda kuichukua au ni vipi, lakini ndio hiyo nyumba ambayo amewakaribisha hawa watu kushiriki pamoja hiyo iftari. Sielewi aliandaa kwa maana gani yeye mwenyewe, ila watu ndo namdisi kwa namna moja au nyingine kwamba inakuwaje. Lakini unajua charity huwa inatokaga tu moyoni, no matter wewe uko na dini gani. Huenda tu ukaje ukaamua tu kumfanyia mtu wema, unaweza tu ukaamua kumwandalia mtu hivyo, lakini usiwe wa dini hiyo. Hiyo ni wema tu, ni kama charity tu ambayo umeamua mwenyewe, umedhamiria mwenyewe kufanya kwenye moyo wako kwamba I need to do this. Hata kama mimi sio Muislamu nataka kufanya hiki, hata kama mimi sio Mkristo nataka kuwafanyia hivi Waislamu, hata kama mimi sio even. Kwa hiyo Zari ameamua kufanya hivi kwa moyo wake, lakini mapokeo huku yamekuja vibaya sana kwa mafansi wake, kwamba ni kitu kizuri alichokifanya, lakini moja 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 mbili tatu, yaani kwamba unaweza ukafanya kitu kizuri lakini mapungufu yakaendelea kuwepo. So mapungufu ya Zari bado yameonekana ndio hivyo.
Kwamba nguo zinashika kwenye vyakula alivyoviandalia wageni. Sasa leo kama wageni walikula chakula kisusa sasa, lakini mambo ya jikoni huwezi ukajua bana. Ya jikoni ni mengi. Ukienda tu mezani unakuta chakula kipo tayari, lakini hujui uko jikoni kimetengenezwa juu. Anyway, hivyo ndivyo issue ilivyo. Je, wewe ni nini mtazamo wako? Nini maoni yako juu ya hii habari? Una mtazamo gani? Una kitu gani cha kumwambia Zari? Una kitu gani cha kumwambia mafansi wa Zari? Una kitu gani wewe? Na kuachia uhuru wa kuweka hapo maoni yako. Like pia usisahau, lakini unaweza ukashare pia kwa ndugu jamaa na marafiki. Uendelee kutusupport kwa namna moja au nyingine kwa kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele, na sisi tutakunyapia popote pale ulipo. Ino Chemba, endelea kubaki nasi. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.